Karibu, mimi naitwa Ricky Mungele na hii ni Mzalendo News. Ili kuwa kwanza kuwa unapata taarifa, unaweza kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tunaziweka hapa. Karibu tuweze kufuatilia. Siku tatu zilizopita, The African Princess Nandy aliweza kutambulisha record label yake ambayo inaenda kwa jina The African Princess, na aliweza kusema rekodi hii itakuwa ikisajili wasichana tu katika record label hiyo, na msichana wa kwanza aliweza kupata bahati hiyo na kuweza kuandika historia ya kuwa msanii wa kwanza wa kike kuweza kusajiliwa katika rekodi ya The African Princess ambaye anaenda kwa jina la Yammy. Na jana katika uzinduzi tumeweza kuona mambo ambayo ameweza kuyafanya, na ni kweli ni bonge moja la msanii. Karibu Yammy katika industry ya mziki wa Bongo Flava, Afrobeat na ulimwenguni kwa mzima. Tunatumaini utakuwa na mafanikio makubwa kama ya mama, tunaweza kusema ni mama yako The Nandy, ambayo tayari Nandy tunakumbuka kwa hapa Tanzania tayari ameshapata mafanikio makubwa nje ya Tanzania na duniani kote. Ameshapata tuzo mbalimbali, kwa tunaamini na zao hili litaweza kupata tuzo mbalimbali. Tukipata historia ya Yammy, yeye amezaliwa mwaka 2002 tarehe 20 ya mwezi wa 5. Ni mwanamke mchanga mwenye kipaji aliyebarikiwa. Alitoka katika tumbo la upako, yaani Yasini Shabani. Alizaliwa Tanga na amekulia jijini Dar es Salaam, na ni mtoto wa kwanza kwa mama, na ni watoto wawili kwa mama, na ni mtoto wa tatu kwa baba yake mzazi. Kwa jina la kupatia ugali, la kuweka tonge mdomoni, la kufanya familia yake endelee kuishi ni Yammy. Ni Yammy kama ambavyo nimeweza kutambulisha pale mwanzo. Jina halisi la hili hapa jina linamaanishia ni ladha fulani, lakini pia ni kiungo, ndo tafsiri ya hili hapa jina. Yani kiungo kwa maana yake hapa tunaweza kusema kumaanisha ndio kiungo cha zao la kwanza, The African Princess. Ndoto yake iliweza kutimia baada ya kuweza kuingia studio mara ya kwanza, na ilifanya iwe rahisi kuamini yote yanawezekana. Mwaka 2022 TikTok, jamani, TikTok ndio imeweza kumfanya hadi hivi sasa ameweza kusajiliwa na record label ya The African Princess, na ndipo Nandy akapata msukumo wa kuweza kupiga simu na kuweza kuleta matumaini ya Yammy kuweza kuwa na mwanamuziki, licha ya kuwa na vipaji vingine viwili ambavyo ni kupika. Jamani, tunajua siku zote wanaotoka Tanga wanajua kupika. Usipotoka Tanga hujui kupika mama. Lakini pia anajua kuchora, ni mchoraji mzuri sana. Yes, kama unataka kuweza kwenda aende kuchora, anaweza kukuchora ndani ya dakika moja, kasha kuchora kwa namna ulivyo. Na ndoto yake ilikuwa niweze kutoka katika mziki, na hapo ndio imeweza kuwa rahisi, na hello hii tumeweza kugundua kipaji chake Yammy. Kama ambavyo niweza kutangulia mwanzo, Yammy karibu katika industry ya Bongo Flava, karibu katika industry ya Afrobeat, karibu katika ulimwengu wa muziki. Na huyu ndiye Yammy ambaye ni msanii wa kwanza kuweza kusajiliwa katika record label ya The African Princess. Lakini pia unaweza kupitia katika platform zote za muziki. Hapa nazungumzia Boomplay, YouTube, Audiomack, Apple Music, Amazon na nyingine zote, ili kuweza kustream nyimbo za Yammy. Na ni bonge moja za nyimbo ambazo mimi pia nimeweza kuzisikiliza. Ana vocal nzuri, sauti nzuri, kumtoa nyoka pangoni, mtu aliweza kuingia madrasa na ni mtu kweli aliyokuwa akifuatilia nyimbo za Kihindi. 3 Heart ya EP yake inabeba nyimbo tatu, ambapo Namchukia,Tunapendezana na Hanipendi. Jamani, tunapendezana.
Mimi ni Eric Mungele na hii ni Mzalendo News. Endelea kufuatilia Mzalendo News ili kuanza kupata habari za kiburudani na habari kwa ujumla.